Ewana, karibu ndugu mpenzi mtazamaji katika chaneli hapa Jipson Paul TV, na leo nimekuja kivingine ambapo nataka nikufahamishe kikosi kipya cha Yanga ambacho kutokana na mwalimu wa kocha wa klabu hiyo ya Yanga kuamua kuchukua baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapo. Kwa mfano kuna Shaib Ninja alikuwa yeye hayupo muda mrefu na tumeona katika mechi nyingi sana hajawahi kucheza, lakini baada ya hii dabi kuwa imetokea basi ameonekana kuwa aje kuhusika katika mchezo huu ambao utatokea. Na mwingine ni Yasini Mustafa ambaye unamuona katika upande wa kulia huo, na Shaib Ninja ndio huyo hapo upande wa kushoto, ambao hawa pia wanatakiwa kuongezeka katika kikosi hicho cha Yanga ambacho hapo kabla nimewahi kukitaja. Kikosi hicho nimekitaja, kama umesha subscribe au kama bado basi unaweza kusubscribe hapa sasa hivi ili kusudi uweze kupata taarifa zote na video hizo zikakufikia chap chap na faster. Subscribe hapa Jipson Paul TV na uweze kuviona vikosi vyote ambavyo nimeshaviweka. Nimeshaweka kikosi cha Yanga ambacho hapo mwanzo kilikuwa kimepangwa, basi na hii ni mabadiliko kidogo, ambapo imesemekana kwamba hawa wachezaji wawili wanatakiwa waingie katika mchezo huo ili kuleta mabadiliko kidogo, maana mwalimu amesha waza njia ambayo inaweza ikafanya mpango ili kusudi kuweza kupata ushindi. Kama tunavyofahamu dabi hii ni ya nguvu kabisa, kwa sababu haitakiwi Simba aweze kuchukua ushindi kwao, yani wachukue ushindi kwa Yanga ni kitu ambacho hakitakiwi. Basi hivyo katika kikosi hivi vyote ni jitihada zote za kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa, hasa hususa katika swala zima la ushambuliaji, ambapo amewaongeza viungo hawa waweze kuweza kushambulia. Katika kikosi ambacho nilikuwa nimekiweka hapo mwanzo, video zipo hata kwenye maelezo hapo, angalia kwenye description ya channel hii hapa, kwenye maelezo ya hii video unaweza kuona pale nimeweka linki ambayo itakwenda kuonyesha kikosi cha Yanga, utaweza kukiona hicho. Basi hii ni Jepson Paul TV, naomba uweze kusubscribe, na kati ya hao ambao watacheza ewana, hii hapa ni dedicated kwa Yanga, ambapo leo nataka niweze kufahamisha kikosi chao dhidi ya watani wao. Kama tunavyofahamu mechi hizi zimekuwa zikiwa ngumu sana, hasa kwa upande wa vikosi, lakini tunasema kwa upande huu tukianza kuangalia kwa upande wa wapinzani, kikosi chao kinafahamika siku zote ambacho wanatumiaga, lakini sisi kama Yanga, kama unavyojua Yanga ina wachezaji wengi. Basi katika kazi ambayo inakuwa ngumu ni hasa pale katika kupanga vikosi, ambapo vikosi huwa vinapangwa kwa kuona jinsi gani ambavyo utaweza kuwafunga wenzio. Hii inategemea mfumo, ni mfumo gani ambao umewekwa. Kuhusu mfumo bado hatujaupata, ila kikubwa ni wewe uweze kusubscribe hapa Jepson Paul TV ili uweze kupata taarifa zote hapa hapa Jepson Paul TV, uweze kufahamisha mfumo jinsi gani na uchambuzi wote. Sasa kama tunavyofahamu katika mechi hii ni ngumu kwa upande wa pili au wa kwanza, anatakiwa kupindua Yanga, anatakiwa apindue kabisa, amtoe, kwa sababu kutokana na yeye huenda akishinda hii mechi akatangaza ubingwa. Basi hii ni ngumu sana, kitu ambacho upande wa Yanga wamekiona na wanakifanyia utafiti, na hivyo kuhusu kikosi ambacho kitakuwa kipo siku hiyo itakuwa ni cha kweli. Sasa basi pia kuhusu mchezaji ambaye nimetaja, goalkeeper wa Yanga, yeye kutokana na kusimamishwa kwa kipindi kile, alisimamishwa kutokana na uvunjifu wa utaratibu wao kama Yanga, basi akasimamishwa kwa muda usiojulikana kujishughulisha na shughuli zote za kimichezo. Kwa hivyo yeye hatutamuona kwenye kikosi hicho, atakuwepo golikipa mwingine ambaye tutakwenda kumfahamu. Basi kikosi hicho cha Yanga ni kama kifuatavyo. Katika kikosi hicho ambacho tunategemea kukiona, kwanza kabisa mchezo wote kabisa utakuwa kama ifuatavyo. Goalkeeper pale tutakuwa na Ali Mustafa, na safu za beki 3 na 2 atakuwepo Juma Abduli na Mwinyi Haji, Na nne atacheza Vincent Andrew na Kelvin Yondan namba 5 pale. Namba 6 atakuwepo Mbuyu Twite na Simon Msuva. Simon Msuva atashika namba 7 pale na Kamusoko atakuwepo pale namba 8, na pia Amissi Tambwe pia atakuwepo katika mchezo huo. Atakuwepo Donald Ngoma na Deus Kaseke. Katika upande wa sabu tutegemee hawa wafuatao. Kwa sababu hii ni dedicated na verified, basi kutakuwepo na Deogratias Munishi, Nadir Haroub, Oscar Joshua, Haruna Niyonzima, Yusuf Mhweri, Juma Mahadhi na Obrey Chirwa. Hizo ndizo sabu ambazo zitakuwepo. Wala mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Jebson Paul. Asante, naomba usisahau kusubscribe hapa Jebson Paul TV ili uweze kupata taarifa zote nyingi. Na sina la ziada, ni mimi mwana michezo mwenzako Jebson Paul.